WAY TV, sisi ni njia.
Bwana, mambo vipi Hafidh?
Mambo ni poa mwanangu.
Mchezo uliuonaje kiufundi leo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Nadhani mechi ilikuwa zaidi katikati ya pichi. Makocha wote wawili wameweza kufanya homework zao vizuri, Young Africans, Mamelodi Sundowns. Kwa nadhani game leo tumeenjoy, kila mtu alikuwa anamvizia mwenzie. Kuna muda Yanga alikuwa anavizia kwenye counter pressing Mamelodi alikuwa anajaribu kufanya build up vizuri, lakini Yanga walikuwa wanakaba vizuri pia, wanaziba mianya. Mamelodi walikuwa wanashindwa kufika golini. Nadhani game mashabiki wa Yanga tumeenjoy, japokuwa tumekosa nafasi chache ambazo zilikuwa ni magoli kabisa, ila naamini ni mchezo. Game ijayo tutarekebisha.
Unadhani kocha Gamondi aliteleza wapi katika kuwaambia labda washambulizi wake, labda Mzize alikuwa anakosa kosa sana magoli, wapi aliteleza au ni wachezaji wenyewe walishindwa kujiongeza?
Unajua ukiwa kama mwalimu wa football siku zote mwalimu anakufundisha namna ya kwenda kushambulia. Mwalimu anakufundisha namna ya kuandaa mashambulizi. Mwalimu akufundishi namna ya kufunga goli. Siku zote sanaa ya kufunga goli ni sanaa ya mchezaji mwenyewe. Kama utaweza kufunga goli kwa kuchop, kwa kupiga shuti, kumpiga chenga golikipa, hivyo vitu unakuwa navyo wewe mchezaji na vitu ambavyo mtu anakuwa amezaliwa navyo katika karia yake ya ushambuliaji katika hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi ambazo tulikosa, mwalimu huwezi kumwambia kwamba eti Mzize amfundishe kufunga, hapana. Ronaldo hakufundishwa kufunga, Ronaldo kazaliwa anafunga. Mimi naamini Mzize bwana mdogo bado ana wakati mzuri wa kwenda kusahisha kile anachokifanya. Ipo siku atakuwa bora bora zaidi ya hapa, atakuwa kama wale ambao washafanya makubwa ndani ya Yanga. Leo hajakosea kwa sababu mtoto akosei, mtoto anateleza tu. Kwa nadhani hakuna wa kumlaumu, game ilikuwa nzuri.
Yao Kouassi Attohoula mmemisi vipi leo?
Yanga ni timu kubwa. Yanga haiwezi kumisi mchezaji, japokuwa kila mchezaji ana umuhimu wake na kila mchezaji anakuwa na kaliba zake. Ila Yanga timu kubwa, wote mmemuona Dickson Job kazi aliyoifanya. Kafanya kazi ya kiume, umeelewa? Umeona kazi ambayo amefanya kijana mkubwa pale. I say katika maisha yangu nasema hivi, kuna makosa wanawakosea sana makolo. Brother, unamchukua Babu Kalisali Sijusali, unamchukua Ngoma, unamwacha Mkude. Mkude! Mkude! Mkude anajua. Bwana yule jamaa anajua boli. Brother, Mokwena, Alende, sui brother.
Amewaficha.
Kapuni.
Ni magician leo. Umeelewa? Jonas Mkude, Jonas Gerald Mkude. Jamaa anajua mpira. Leo kaonyesha level yake. Kwa nini yeye anacheza Yanga? Hatujamuona muda mrefu akicheza, lakini leo kapewa game kubwa. Mwalimu akamwambia Jonas Mkude, wewe ndo mwenye hizi mechi za Champions League, hebu kanionyeshe kile ambacho unacho. Jonas Mkude kaonyesha kile ambacho anachokifanya, game imeenda. Mkude alikuwa anamwambia Mudasiri kaa pale, Mudasiri rudi huku, Mudasiri sogea mbele, Aziz Ki usiende mbali, Max Nzengeli ingia ndani. Mkude anazuia, anakaba, anatoa pasi kwa wakati, anaambia vijana tutulie. I say bro, mimi sina cha kumdai mchezaji yoyote wa Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto leo huwezi amini, fantastic, kapiga bonge la performance. Peter Shalulile alikuwa mfukoni leo. Kwa mimi nasema ndani ya Yanga leo kila mchezaji ni man of the match. Khalid Aucho hayupo, Pacome Zouzoua hayupo, lakini mlikuwa mnaona jinsi Max Nzengeli anateleza na mpira. Sio kwamba ni bahati, wachezaji wetu wana kaliba kubwa na uwezo mkubwa sana katika football. Kwa
Unaweza kukiri kwamba katika timu yako kwa sasa kuna tatizo la ushambuliaji, yani yule namba 9 mwenyewe kabisa?
yeah.
Swali hilo naomba ningelijibu.
Unajua kiukweli naweza nikasema ndio, kwa sababu tulikuwa na striker ambaye alikuwa na score goli nyingi zaidi, lakini this time hatuna striker na score goli nyingi zaidi, na ndio maana tunajitahidi kutafuta maingizo mapya ya washambuliaji ndani ya Yanga, na nadhani ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Hata wa vijana tulionao watafanya vizuri, Gwede atakuja kufanya vizuri, Kennedy Musonda atakuja kufanya vizuri, ila kwa sasa changamoto ipo kwa sababu ndio mpira, huwezi kuwa kila siku unapata kile kitu grade 1 kwenye football.